Wachezaji wengi tuliowasajili wengi, unajua unaposema wengi unaenda kwenye approximation kwamba huyu na huyu, huyu na huyu, unakuja unagundua unaweza kumweka labda ukamchukua Mutale na Mukwala ukagundua wote mmepigwa. Yaani hao wawili wote mmepigwa. Ukachukua huyu Valentini Nouma ukaja ukamchukua na huyu beki ukaunganisha na wenyewe ukaona kabisa hapa mmepigwa. Ukaja ukamchukua. Kwa hiyo yani wachezaji wengi tuliowasajili wamefeli. I don't know ni mfumo wa mwalimu, mazingira au timu walizotoka ni ndogo. Lakini inawezekana katika hivi vyote vitatu ikawa majibu sahihi kwamba mazingira walokutana nayo ni magumu, pili timu walizotoka ni ndogo, tatu mfumo wa mwalimu ni mgumu. Falsafa ya Simba sio kukimbiza mbio. Falsafa ya Simba ni kupiga pasi. Na Fadlu Davids anachokifanya anabadili mfumo. Na ndio maana ukiangalia viungo wanaopiga pasi nyingi hawachezeshi. Mfano Fabrice Luamba Ngoma, yule ni kiungo ambaye hana kasi lakini ana hold mipira, anapiga zile pasi. Sasa wanataka watoke kwenye asili ya Simba waje kwenye asili ya Fadlu Davids, na ndio Simba inapoenda kupoteana. Ushanisoma. Kwa hiyo Simba mimi naona bado mfumo hujakliki, wachezaji hawajamuelewa kocha. I don't know tuwape muda gani itawasaidia, lakini bado mambo ni magumu.
Sawa, na tukizungumzia ishu ya jana wakati Faisal, unakumbuka wakati anaondoka klabu ya Yanga aliongea pale bwana yeye kurudi mpaka engineer aondoke, sijui nini, mambo mengi. Ila sasa hivi anakuja anaongea bwana yeye na engineer washikaji nini, yani kama anajishtukia fulani hivi. Wewe unaona una maoni gani, au ni kwa vile timu aloenda akupata anachokuwa anakihitaji au alichokuwa anakiamini, au unahisi ni nini wewe?
Unajua mwanangu, we ni kijana, ngoja nikupe idea moja. Hamna kitu kizuri kama kuachana na dem fresh. Yaani dem umeishi naye afu unamwona kama umuelewi, una mute zako. Kuna kesho mwanangu mzaka kukutana mkaliamsha tena. Yanga waliachana vizuri na Fei. Yaani Fei yeye amejishtukia kwamba mimi ndio nilikuwa na shida na wale watu. Kwa sababu gani? Engineer alimuacha Fei kistaarabu, kiungwana. Olo ni olo, Fei alikuwa anamzungumzia vibaya na nini, lakini engineer alikuwa hana muda wa kumjibu. Yeye yuko busy na kutengeneza timu na kumuonesha Fei kwamba wewe umeondoka, lakini timu yetu bado iko hai, kwamba timu yetu bila wewe inawezekana. Mwanangu, hamna kitu kinachouma kumwacha mtu alafu unamwona ateseki. Mwanangu, inauma hiyo. Yaani unamwacha mtu alafu ukimwangalia unamwona mbona yeye anaishi vizuri kuliko mimi. Inauma vibaya mno. Fei aliamini kwamba akitoka yeye ile nafasi yake wa Yanga wata struggle kumpata mbadala wake, kwa sababu kipindi yupo sasa anampiga piga misumari Aziz Ki, Aziz Ki akawa hafanyi vizuri, Fei ndo amewaka. Ushanielewa? Kwa akavimba, akaamini mimi nikiondoka hapa hii namba yangu Yanga wata struggle. Lakini Mungu jamani, acheni aitwe Mungu. Kipindi wewe unawaza jinsi gani ya kumwangamiza mwenzako, Mungu anaangalia jinsi gani ya kumuinua. Kipindi Fei anahangaika na kujiaminisha kwamba yeye akiondoka Yanga ita flop, Mungu akawainua wengine. Na hili ni funzo kwenye maisha, usikate tamaa. Kipindi unamuona mwenzako anajaribu kukuangusha, Mungu ana njia nyingine ya kukuinua. This time Fei anajuta kuondoka Yanga. Akikae mwenyewe nafsi yake anaambia, akiangalia Aziz Ki top scorer, Aziz Ki MVP, Aziz Ki kwenye kikosi bora yumo. Roho inamuuma, anasema ile namba ile nimeiachia mimi ile.
Anacheza naye anakula chuma.
Unacheza naye mtu anaingia kambara, sasa ningekuwepo mimi pale. Saa nyingine huu top scorer ningeuchukua mimi. Saa nyingine na Fei angekuwa Yanga, MVP angechukua. Ushanielewa? Kwa hiyo roho inamuuma. Anachojaribu ni kupunguza maumivu kwa kuzungumza yale, lakini kiukweli Faisal aliwakosea wananchi na laana ya wananchi itamtafuna. Otherwise hii njia anayotumia kuomba samani itamsaidia.
Sasa tunakumbuka Mchome ulitaja top 4 yako toka kabla ligi ijaanza, kabla mechi ya ligi. Ila sasa tunaona rafiki zako Azam umeanza kwa kusuasua. Bado msimamo wako ule uko vile vile kwamba wale watamaliza juu ya Simba?
Mimi Azam naamini atamaliza juu ya Simba kwa sababu haya ni matokeo ya mwanzo wa ligi. Mwanangu, kuna timu zinaanza zinapasuka. Zinapasuka. Huu ni mwanangu, ligi ina mechi 30. Hizi ni mechi mbili. Mechi mbili haziwezi zikakuidentify kwamba huyu ni bingwa, huyu sio bingwa. Otherwise yule bingwa wewe bado ana kikosi kile kile na yuko kwenye current form. Ushanisoma. Ukimwangalia Azam na Simba, Azam bado anaonyesha ana watu.
I don't know kinachowafelisha ni ulastiboni mwingi, mideko, aidha wachezaji hawamuelewi kocha, sababu wana wachezaji wakubwa na wa thamani kubwa.
Unahisi hii sababu ya kusema eti hawana mashabiki eti ndio inasababisha kwa sababu wanakosa mtu amsukuma
Azam hana pushing factor. Hizi timu za Kariakoo zina kitu kinaitwa pulling factor na pushing factor. Pulling factor ni sababu zinazokusukuma, zinazokuvuta wewe kufanya jambo fulani, zinaitwa pulling, kuvuta. Alafu pushing ni kitu kinachokusukuma wewe kufanya jambo fulani. Azam wamekosa hicho kitu. Pulling wanaweza kawa nayo, wana viongozi ambao wanaweza wakawavuta wao kufanya vitu vizuri, labda kwa ofa, mishahara na posho. Lakini push ya mashabiki wanakosa. This time Azam hataki sare. Wanaowasema ni wasemaji wa Simba na Yanga na wachambuzi.
wachambuzi?
Azam hana mshabiki ambaye hata yule Steve Lialia hana uwezo wa kumsema Faisali, hana. Steve Lialia yule wa Azam, yule swi Dr. Msomi, swi nani mshabiki msomi yule, pensi na suti, hana uwezo wa kumsema Fei. Kwa hiyo Azam amekosa mashabiki wenye uwezo wa kuwapa changamoto wachezaji wao. Na ndio wachezaji wao wako lezi lezi tu. Lakini wachezaji wazuri wanao, na wangepata mashabiki kama sisi wenye uwezo wa kuwasukuma wafanye kitu kizuri, Azam anatoboa. I believe it.
Una imani Azam wanamaliza juu ya Simba?
Bado imani yangu ipo kama watajitathmini na kutatua hili tatizo linalowasumbua.
Kocha wao anasema kwamba kwenye ligi yoyote anayoenda hajawahi kukosa kuwa bingwa.
Ehe. Au bingwa ndoto. Ubingwa kuna watu hapo juu. Lakini nafasi ya pili Azam ajitathmini vizuri, ajipatie majibu, anaweza. Wachezaji wazuri anao, why not? Anaweza, yeah.
Naomba utupe neno la mwisho kwa timu yako inaenda kucheza Jumapili mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo una neno gani la kuambia mashabiki wenzako, viongozi wa timu yako na Simba kwa ujumla?
Mimi napenda niwaambie kwamba Simba imebeba mioyo ya Watanzania zaidi ya milioni 30. Simba imebeba furaha ya Watanzania zaidi ya milioni 30. Mchezaji unapopata nafasi uwanjani, hakikisha unaonesha ulichonacho. Hakikisha unapambania jezi hadi nafasi ya mwisho. Bro, I swear to God, Simba tukitolewa na Al Hilal Tripoli, Yanga akafuzu, tutakuwa mashabiki wa Simba tuna wakati mgumu sana. Kwa sababu Yanga alienda shirikisho akacheza fainali. Kwa hiyo tukitolewa hizi hatua tutakuwa tuna wakati mgumu sana. Mimi naomba nitumie fursa hii kuomba viongozi wajaribu kuongea na wachezaji walau na sisi tuvuke hii hatua. Shirikisho haina bingwa. Shirikisho ina mshindi wa tatu na wa nne. Ina maana ni mkombe ambalo la timu zilizofeli. Tunashindwa hadi huko. Kule hamna mabingwa wa nchi. Viongozi ongeeni na wachezaji. Simba tunasema tuliangukia bahati mbaya, tuoneshe ukubwa wetu. Milangu ni hilo ndugu zangu.